Septemba mwaka jana zaidi ya shilingi milioni 160 kwa ajili ya madarasa 8,000 nazo pia zimeweza kuelekezwa katika maeneo yenu mbalimbali. Na jitihada hizi zilizofanyika, ukiangalia ndio utaona matokeo yake. Ukiangalia mwaka 2022 zaidi ya wanafunzi 907,802 wameweza kuingia na kujiunga na kidato cha kwanza, lakini vile vile kwa leo pia tumetarajia wanafunzi takriban 1,073,402 pia wameweza kujiunga na kidato cha kwanza. Kupitia mradi wa SEQUIP ambao unaboresha na kuimarisha utoaji wa elimu ya sekondari, zaidi ya shilingi trilioni 1.2 zimeelekezwa katika uboreshaji wa elimu ya sekondari, na mpaka sasa tumeweza kujenga zaidi ya shule 232 ambazo zimeweza kuelekezwa katika kila jimbo nchini mwetu. Lakini vile vile ukiangalia kwa sasa kati ya Januari mpaka mwezi wa sita tunakusudia pia kupeleka shule zingine za SEQUIP ambapo tutapeleka katika kila halmashauri shilingi milioni 600 kwa ajili ya kujenga shule moja ya sekondari katika kila halmashauri. Kwa upande wa shule za msingi kama nilivyoeleza, tumetenga fedha takriban shilingi trilioni 1.15 kwa ajili ya kuboresha shule zetu za msingi. Tunatambua shule nyingi ni za muda mrefu. Ndugu zetu, wazee wetu walijitoa, walijitolea, wakaweza kujenga kwa wakati huo na zimeweza kudumu kwa muda mrefu, lakini imefika wakati sasa wa kuweza kuboresha shule hizo. Kupitia mradi wetu wa kuimarisha elimu ya awali na elimu msingi, kuanzia mwezi wa Januari na Februari tutaanza kutekeleza ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya shule, ambapo zipo shule tutazivunja na kujenga upya kabisa. Zipo shule ambazo tutazifanyia ukarabati mkubwa, ziko shule ambazo tutazifanyia ukarabati mdogo, na tunaamini kwa kufanya hivyo basi tutakuwa na shule ambazo zina miundombinu iliyoboreka ili kuwekea mazingira bora walimu wetu mnaofundisha, lakini pia wanafunzi wetu kuweza kupata mazingira mazuri kwa ajili ya kujifunzia. Lakini pamoja na shule 1026 nchi nzima tutakazozijenga za sekondari, tunaendelea na ujenzi pia wa shule takriban 26 kwa ajili ya bweni kwa ajili ya wasichana. Na katika hizi itakuwa kila mkoa tutakuwa na shule moja, na tayari tumeshaanza kujenga shule 10, na katika mwaka ujao wa fedha tutajenga shule zingine takriban 5 kwa mwaka huu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, na kuanzia Julai pia tutaendelea kumalizia na shule zingine zilizobaki.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.